Kutoa wito na msisitizo kwa watendaji wa kata, na hii pia ishuke afisa elimu sekondari na pamoja na afisa elimu msingi, kukaa na bodi za shule na kamati za shule kuendelea kuweka uhamasishaji ili kuhakikisha wazazi na walezi wanatoa michango kwa ajili ya watoto wao kupata chakula mashuleni, ili tuweze kuifikia ile 100% katika reality yake, kwa maana ya watoto kupata chakula kule mashuleni. Si lazima kwamba kila mzazi achangie pesa. Sasa tunaelekea kwenye msimu wa mavuno. Kama wapo wazazi walezi ambao wana vyakula visaminishwe, kwamba kama watu wamekubaliana kupeleka mahindi, kupeleka maharage, kwa hiyo tusikimbizane na michango kule mashuleni kwa maana ya lazima walete pesa, lazima walete pesa. No, tuangalie namna ambavyo tunaweza tukabalance pesa pamoja na vyakula ambavyo watoto wanaweza wakapata kule na wakaenda wakala. Lengo watoto wote waliopo mashuleni wapate chakula, kwa sababu ni moja kati ya kundi ambalo limelengwa na kutolewa msisitizo wa pekee kabisa katika masuala ya lishe. Watendaji, tuendelee kuhamasisha wananchi wetu. Watu hapa wanajua ndizi na nyama ndio chakula. Ndizi na nyama wanajua ndio chakula, the pride food. Sasa watu hawali mboga za majani, hawanywi maziwa kwa kutosheleza, hawali matunda. Watu wameng'ang'ania tu kwenye chakula cha aina moja. Kwa ulaji wa vyakula mchanganyiko, tuendelee kuwaelimisha, tuendelee kuhamasisha wananchi wetu kuhakikisha kwamba tunakula vyakula vyote kulingana na maelekezo ambayo tunapewa kwenye makundi yote matano ya chakula, waweke hiyo balance. Ndio maana unaona saizi masuala ya afya ya akili pamoja na mambo mengine yote, lakini pia ulaji unachangia. Watu hawana utimamu kwenye akili zao, ukuaji hata huko darasani. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba watu wetu tunawasaidia kuondokana na mila na desturi za kwamba supplements, lakini pia vyakula ni chakula fulani tu peke yake. Ah, hapana. Watani zangu hao Wachaga, ndizi na nyama basi wamemaliza. No, twende tukawasaidie watu wetu.
Kwa majina naitwa Latifa Othman, ni afisa lishe Halmashauri ya Manispaa ya Moshi, na leo tulikuwa tuna kikao kifupi cha tathmini ya utekelezaji wa mkataba wa viashiria vya lishe robo hii ya tatu, na lengo ilikuwa ni kuonyesha ni wapi tumefikia, nini tumekipanga wakati uliopita na yapi yametekelezwa, mwelekeo wa hali ya lishe kwa watoto na watu wazima katika Halmashauri ya Manispaa ya Moshi ikoje. Na katika hili tulikuwa tuna utafiti unaoendelea wa kubaini idadi ya watoto walio na utapiamlo pia, lakini kubaini ulaji wa makundi mchanganyiko wa vyakula kulingana na vyakula ambavyo vinapatikana katika halmashauri ya Moshi. Na tumeanza utafiti katika kata nne zilizopita, Njoro, Pasua, Bomambuzi tumeshafanya, lakini leo tulikuwa tunawasilisha matokeo ya tafiti zilizofanyika katika kata ya Kiboroloni pamoja na Majengo, ambapo tulifikia watu takriban 300 kama sampuli tuliokuwa tumeipanga kuwafikia, na tumefikia kaya 110, lakini kati ya hizo kaya 110 kulingana na namna tulivyokuwa tunafanya utafiti, tulikuwa tunafanya tathmini ya hali ya lishe kwa watoto na watu wazima, lakini pia kutumia madodoso kutathmini makundi mbalimbali ya chakula yanayoliwa na wakazi wa manispaa ya Moshi. Na katika tafiti hii matokeo ya leo tuliowasilisha yalionyesha kuwa na kitu tunaita double burden of malnutrition, kwa kuwa tuliweza kubaini baadhi ya watoto kuwa na utapiamlo mkali. Tulibaini mtoto mmoja katika hiyo zoezi la kutembelea kaya kwa kaya kufanya hilo zoezi la tafiti ambalo tulikuwa linaendelea. Tulibaini mtoto mmoja ambaye alikuwa kwenye utapiamlo mkali aliyotokea kata ya Majengo. Lakini pia kulikuwa kuna watoto 18 ambao wako kwenye utapiamlo wa kati au MAM katika kata ya Majengo na watoto 10 katika kata ya Kiboroloni. Kati ya watu wazima 100 tuliowafikia katika hizi kata mbili, Majengo na Kiboroloni, tuliweza pia kubaini watu wazima ambao walikuwa na changamoto ya uzito uliokithiri, uzito ulio juu na changamoto ya uzito uliokithiri au obesity. Kwa hiyo na changamoto hizi nyingi tulibaini kwa sababu ya mtindo wa maisha ambao tunaishi, wengi tunaishi mtindo wa kisasa, kutokufanya mazoezi, lakini ulaji usio sahihi. Kwa kuwa tulikuwa tunabaini pia ulaji wa makundi mchanganyiko wa vyakula, tuliweza kuona kwamba katika hizi kata mbili tulizozitembelea, ulaji wa vyakula vya jamii ya nafaka, mizizi yenye wanga pamoja na ndizi mbichi vyenye virutubisho vya wanga ulikuwa uko juu sana, pamoja Na mafuta ilikuwa huko juu. Watu wengi wanatumia vyakula ambavyo vimekaangwa, lakini vyakula hivyo pia ni asili ya wanga. Kwa hiyo ulaji wa vyakula vile wanga pamoja na mafuta ulikuwa juu, lakini ulaji wa vyakula vya jamii ya wanyama na asili ya mikunde ilikuwa uliripotiwa kiwango cha kati sana, asilimia takriban 60, lakini kwa makundi ya mboga mboga na matunda kidogo ilikuwa changamoto. Tulikuwa tuna asilimia 36 ya ulaji wa vyakula hivyo, kwa hiyo kidogo ilikuwa chini. Bado tunaongeza jitihada kubwa kuendelea kuimarisha afya za wanajamii hao kwa kupambana utoaji elimu katika kata hizo mbili ili kuweza kuimarisha na kubadilisha hali za kilishe za wakazi.